Yesu asifiwe. Nimejitambulisha tayari nikasema kwa jina naitwa Hope Mwandaza. Kwa niaba ya familia yangu nawapatia pole Derick's family. Mungu awafariji na awatie nguvu. Mimi ni mtumishi katika kanisa la Methodisti hapa Pangani Saket. Na pengine wengine wangejiuliza huyu Mwandaza yuatoka wapi? Mimi nimeoleka hapa Kambe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa upande ule mwingine najulikana kama Auntie Hope. Kama we ni shabiki wa Sheke FM unanipata pale, na kama ni Bahari FM unanipata pale every Sunday saa 12:30 hadi saa 1 kwa ajili ya neno. Tubarikiwe na tufarijike sote.
Nami naitwa Pastor Raphael Arome, kanisa ni Shalom Miracle Church, iko hapo Lenga Dispensary. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Esther Luvuno, nimeokoka na Yesu ni Bwana, na namtumikia Mungu kanisa la ACK Makopani, Malindi Diocese. Mama na ndugu, mama aka ukijua ya kwamba safari inaendelea baada ya Musa kufa, ile safari ya Wanaisraeli kufika Kanani, Joshua alihusika. Kwa hivyo mama, uwe na ujasiri na ushujaa, na hakuna kitu chochote kitakupinga hapa katikati. Safari itaendelea na ndugu hawa watafika Kanani tu.
Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Naitwa Amos Amani ama Shehe Zuya. Mimi ni Mkambe na ni Mkambe wa Maringa, ila ninatoka maeneo yale ya Galana, sehemu zinazoitwa Pumwani. Ni mchungaji, nasimamia kanisa la Grace Ministries International maeneo yale ya Mbaoni, sehemu hizo za Galana. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru kwa sababu labda ungeona ni mtoto, ni kijana, lakini mimi sio kijana, ni mzee. Nimeoa na nimebarikiwa na watoto 7. Ninashukuru Mungu kwa sababu ananiinua.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unaniona nipungie mkono hewani. Haleluya. Basi kwa majina anaitwa Juliet Kalinda Mwaria. Nimeokoka na mpenda Yesu. Haleluya. Mimi ni mkazi wa Malindi, Kakuyuni, Baguo. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mama wa watoto 6. Amen. Ni mama mchungaji. Haleluya. Nimesimama hapa kutoa salamu za mme wangu kwa ajili ya wapendwa hapa nyumbani ambao tumepatwa na msiba huu. Amesema muwe pole nyote. Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane tu mikono hewani. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Janet Mpenzi wa Shehe. Sisi ni Wakambe wa ukuu sehemu za Zero, lakini tunakaa kule sehemu za Mishomoroni. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ikiwa ni siku ambayo Bwana ametukusanya kwa malengo, lakini na neno moja tu la kuambia kwamba katika kitabu cha Yohana 14 nasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu na niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, ninaenda kuandaa, na nitakaporudi nitawachukua, ili pale nilipo na nyinyi muwepo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya! Tayari naona kwamba faraja zimeshaanza tayari kutembea. Haleluya! Majina yangu ni Mchungaji Bernard Komora. Ninashukuru Mungu kwa neema hii ambayo ameniajalia akaniokoa. Haleluya! Jioni ya leo nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana, tena ni Mwokozi wa maisha yangu. Niko hapa kama vile kitabu hichi cha Luka ambacho tumesoma. Nataka nisome kisha alafu tuingie katika neno. Amen. Katika hii Luka 16 mstari ule wa 27 unasema hivi. Nataka mjue mimi ni nani. Na hapa tayari ni introduction yangu. Haleluya. 16:27 inasema hivi.
Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wasikilize wao. Haleluya! Leo usiwatafute kina Paulo. Amen. Usiwatafute kina Petro. Haleluya. Sisi tuko hapa tu wajumbe wa Mwenyezi Mungu. Haleluya. Ndio maana niko hapa leo, nimesimama ili kwamba nikaulete ujumbe. Naomba kwamba ukatege sikio lako ili kwamba ukapokee kile ambacho Mungu anatazamia kwamba ukakifahamu, ukakijue siku ya leo. Amen. Majina yangu kama vile nilivyosema ni Mchungaji Bernard Komora. Niko hapa Pangani, tuko wawili. Superintendent Minister yuko kule, Superintendent Minister yuko kule Sagwa, pia kule kuna mazishi. Kwa hiyo mimi niko hapa, yeye yuko kule. Mimi ni Circuit Minister. Amen. Napenda kwamba tukajifunze jambo kama vile tumesikia wahubiri wakisema na wachungaji wengine ya kwamba maisha ya mwanadamu ni mafupi sana, na kweli leo limethibitika machoni petu, na si leo tu, tumekuwa tukiyaona haya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi katika Ayubu 14:1 nasema kwamba alizaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi. Lakini mimi kuna kitu kimoja tu ningependa nikusisitize wewe ambaye leo uko hapo unanisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba katika hiyo Methali, hiyo Mathayo 5 mstari wa 8, heri wenye moyo safi, hao ndio watakaomuona Bwana. Nataka nizungumze kuhusu moyo mweupe, moyo safi, moyo usiokuwa na mawaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nizungumzie kuhusu moyo ulio safi, moyo ambao ni wa thamani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndio maana katika Marko 7:21 anasema kwamba ndani ya mioyo ya watu, ndani ya mioyo ya watu kumejaa mambo mengi maovu. Fitina iko ndani ya moyo, wivu uko ndani ya moyo, chuki, uadui. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo huo kweli unaweza kuwa kwamba ni msafi mbele za Mungu. Mungu anasema ya kwamba heri wenye mioyo safi, hao ndio watakaomuona. Je, wewe kama moyo wako umebeba chuki, umebeba fitina, unatazamia kwamba ukamuone Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa kwamba wewe unamchukia adui yako, unamchukia jirani yako, hauongei na jirani yako, haushiriki na jirani yako, hamzungumza, msalimiani, tunaelekea wapi? Nimetumwa leo, Mungu ana sababu nije nikukumbushe kitu ya kwamba utengeneze moyo wako uwe safi. Tengeneza moyo wako uwe safi. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaniona nipungie mkono. Nimetumwa tu, nimetoka Tana River, nimekuja ili kwamba kulileta neno la Mungu maeneo haya. Haleluya.
Tunasongea, Bwana tunasongea chini ya miguu yako Bwana tunasongea.
Bwana tunasongea, Bwana tunasongea chini ya miguu yako Bwana tunasongea. Oh, Bwana tunasongea,
Bwana tunasongea chini ya miguu yako Bwana Tunasongea
Chini ya
Bwana, tunasongea chini ya miguu yako Bwana, tunasongea
chini ya miguu yako.
Bwana, tunasongea chini ya miguu yako Bwana, tunasongea.
Sema chini ya miguu yako.
Bwana, tunasongea chini ya miguu yako Bwana, tunasongea.
Basi kama unasema kwamba unapenda kwamba nikapate kwenda kuomba na wewe, nafasi iko wazi. Unajijua moyo wako jinsi ulivyo, unajua tabia zako. Labda umekaa ukasema kwamba nimelisikia neno, kwa maana Mungu huangalia moyo wa mtu ambaye anapolisikia neno la Mungu anatetemeka.
Hakuna wa kufanana na Bwana, sijaona wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana, hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana na wewe, hakuna wa kufanana na Bwana. Anaweza, anaweza Yahweh, anaweza, hakuna wa kufanana na wewe. Anaweza Yahweh, anaweza Yahweh, anaweza, hakuna wa kufanana
Na kutawala. Ninakushukuru kwa maana neno nililolitoa ni lako, na neno haliji bure, bali uko na kusudio jema. Tazama, neno ulionipa mtumwa wako nimelitoa kwa watu wako, wamelisikia. Wacha Bwana neno hili kila aliyelisikia mfalme, wacha ikawe kwamba ni mbegu njema Baba, lisipite bure. Watakapotoka mahali hapa, likawashawishi usiku na mchana, ili kwamba likabadilishe njia zao, zikabadilishe mawazo yao, likabadilishe mioyo yao. Ninakushukuru kwa maana wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwaminifu. Utaenda kutenda hayo kwa maana neno lako lina nguvu, lina uwezo, lina mamlaka ya kutenda makubwa na ya ajabu. Katende kwa maana wewe ni Mungu unayetenda miujiza na ishara ni zako.
Tusiyoyaweza Bwana anayaweza. Anayaweza yale tusiyoyaweza Bwana anayaweza. Fungua kinywa chako ewe mtumishi wa Mungu, nena jambo. Asante Mwokozi, kwa sababu wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwaminifu. Angalia Bwana, tunasongea mbele zako wakati huu tukileta jamii hii mikononi mwako. Unaijua Bwana, wakati huu ni wakati mgumu Baba katika maisha yao. Wewe ndiwe Mungu uliyejaa rehema, wewe ni Mungu uliyejaa neema, wewe ni Mungu uliyejaa huruma. Tunaiachilia mikononi mwako wakati huu, ewe Mfalme mwema. Baba, achilia Roho wako Mtakatifu, achilia uwepo wako Bwana, ukapate kwenda kuwatawala usiku na mchana. Usiwaache, usiwapungukie, maana ni wewe nguvu yao na msaada wao. Tegemeo lao la karibu ni wewe usiku na mchana Bwana. Tunauliza kwamba ukatembee na wao, usiwaache. Wanapokuita Bwana ukawaitikie, wanapobisha wanafungua, wewe ukapate kwenda kunena nao katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa kila miinuko ya
Katika jina la Yesu Kristo, acha familia ino Baba ikawe mikononi mwako mchana wa leo. Acha Baba wakapokee nguvu kutoka kwako. Acha Masia wakapokee ujasiri kutoka kwako. Acha Baba wakapokee faraja za kipekee kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakabidhi mama na hata watoto na kila mmoja ambaye amehusika katika jamii hino. Acha Baba ukapate kuwazingira na upendo wako. Acha Roho wako Mtakatifu akachukue nafasi katika mioyo yao. Baba, tunachokuomba mchana wa leo ama jioni ya leo, Baba, ninaomba Roho wako Roho wako wa ushirikiano, Roho wako wa upendo akatembee katika mioyo yao, Roho wako wa upendo akatamalaki katika maisha yao, Roho wako wa umoja akatamalaki katika boma hili. Baba, boma hili tunalikabidhi mikononi mwako. Acha Baba ukapate kutembea pamoja na utukufu wako. Acha Mungu ukatamalaki na ukaonekane katika boma hili. Acha Baba boma hili likawe la kukuinua wewe. Acha boma hili likawe la kukuabudu wewe. Acha Baba likawe na ushirikiano ambao unakupendeza machoni pako. Baba, tunazoendea kinyume ni mipango ile ya mwovu shetani. Baba, tunasambaratisha kila kazi za mwovu shetani. Baba, tunateka nyara kila miungu ya mwovu shetani. Tunateka nyara kila nguvu za giza katika jina la Yesu zikapate kushindwa. Mungu wa mbinguni, tumeomba na kuamini. Amen.
Haya, asante sana mtumishi wa Mungu, tuwapigie makofi tafadhali, tuweze kuwapigia makofi kwa ushuhuda mzuri na pia mafunzo mazuri ambayo bila shaka wameweza kuyatekeleza. Hivyo basi nitachukua fursa hii, tunafikia tamati, ili bila shaka tuweze kumsindikiza baba yetu, babu yetu, kipenzi chetu Derick Juma Chigango aliyetuacha.
Asante sana mfawidhi David Mtana Mwaringa. Kwa majina amejitambulisha hapo awali. Naitwa Gabriel Menza Vue. Hapa niko nyumbani. Ambaye amelala hapa ni babangu. Jina lake na babangu ni jina moja, kwa hivyo ni babangu. Nitaenda kutoa vote of thanks ama kwa lugha ya Kiswahili shukurani. Bila kupoteza muda, wacha nianze kumshukuru Mama Joyce ambaye ni bibi ya marehemu. Mama Joyce Mramba amekuwa na huu mzee kwa hali ya ugonjwa kwa muda mrefu sana, na hakuna siku amekata tamaa kwamba labda hali ya mzee imezorota sana na labda akavunjika moyo. Mama, shukran kwa kuwa na babangu kwa hali na mali, kwa kila njia, kwa matatizo yote ambayo aliyapitia mzee, wewe ulikuwa naye karibu. Kongole mama, na uweze kuendelea na moyo huyo. Pili, nitawashukuru ndugu zangu Stella, Levi, Kelvin, Teddy, Frederick na Purity. Hawa ndugu nitawapa kongole, maana kazi ambayo wamepitia ni kazi ngumu sana. Nikikumbuka tukiwa nao pale Mewa Hospital kule Mombasa, tukiwa na mzee amelala ward. Mzee alikuwa anapitia hali ngumu sana, na katika mawasiliano yangu na Teddy na Kelvin, tukiwa na mzee pale, tulikuwa na kina Teddy tukielezana jinsi ya kumsaidia mzee aweze kurudi katika hali yake ya afya. Ilikuwa ni kazi ngumu sana, na katika pilika pilika zile nafikiri ushirikiano wetu na hii familia basi ulikuwa mzuri na wa manufaa.
Hallelujah. Sasa napa hakuna miungu taamini. Sasa naapa hakuna miungu taamini. Sitajitia unajisi chakula cha mfalme. Nina uhakika waweza kuniponya, hata usiponiponya taabudu masanamu.
Cha ufalme na sitauza urithi wa wokovu anasa za kisasa. Nina uhakika waweza kuniponya, hata usiponiponya sitaabudu masanamu. Naelewa maji na moto nitapita kwenye uvuli wa mauti, nina wewe sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka walibeba.
Sasa naapa hakuna miungu taamini, sitajitia unajisi chakula cha ufalme, na sitauza urithi wa wokovu anasa za kisasa, sitaabudu masanamu.
Sasa naapa hakuna miungu taamini, sitautia unajisi, shabibadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tuma neno la uzima, ibadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini.
Nitaamini, bado nitaamini, nitaamini, bado nitaamini, nitaamini,
Nitaamini,
nitaamini wewe,
bado nitaamini,
hata usinitume
hata usinitume,
neno lako,
bado nitaamini,
ukiniponya,
ukiniponya,
mimi nitaamini,
nitaamini,
hata usiponiponya,
hata usiponiponya,
bado nitaamini,
bado nitaamini,
ukiajibu maombi,
ukiajibu,
ukiajibu maombi yangu,
nitaamini,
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 Wapi Susan,
bado nitaamini,
hata Antonio Waringa,
bado nitaamini,
ukinijibu,
ukinijibu,
nitaamini,
nitaamini,
Ninayajua yangu malengo ni mema, sio mabaya, ili niwape matumaini ya siku zijazo, ninawapenda. Ninayajua yangu malengo ni mema, sio mabaya, ili niwape matumaini siku zijazo, nawapenda. Waambieni wenye huzuni, tulizeni, tulizeni wenye majeraha, waambieni waje waone, tuna Mungu mwingi wa upendo. Waambieni wenye huzuni, tulizeni, tulizeni wenye majeraha, waambieni waje waone, tuna Mungu mwingi wa upendo.
Ai, atakayekuwa na wema ajitahidi sana kuheshimiwa, basi atende mema pasipo kusita. Haleluya. Alitukuta tukigagaa dhambini, akatutoa na kutusafisha, akatuahidi uzima wa milele. Simameni kwenye mnara, subiri atachosema, sikilizeni sauti za mwovu
na upende kuwa mwenye haki. Sema tena uombe, tena uombe, tofautisha kuomba kwako,
maana hapo nitakuokoa, nitatoa jeshi kubwa kwa ajili yako. Simameni kwenye mnara, msubiri mtakachokisema, zuieni sauti za mwovu na upende kuwa mwenye haki. Nenda omba tena uombe.
Aliwaita manabii wote wa Mungu Baali. Lengo la Eliya ilikuwa ni kumthibitisha Mungu wa kweli ni yupi kati ya Mungu wa Baali na Mungu wa mbinguni. Eliya akawaambia watu, nikaribieni mimi. Akachukua mawe 12 akaanza kujenga madhabahu, akaweka kuni juu yake, akaweka sadaka juu yake, akachimba mfereji, akawaambia watu, mwageni maji mabiba maide. Wakamwaga maji mara ya kwanza, wakamwaga maji mara ya pili, wakamwaga maji mara ya tatu. Eliya akaanza kumwita Mungu, Mungu wa mbinguni. We Mungu, we Mungu, Mungu wa mbinguni, na ijulikane kuwa upo. We Mungu, we Mungu, Mungu wa mbinguni, na ijulikane kuwa upo. Moto ukashuka, watu wakasujudu, wakasema huyu ndiye Mungu anayepaswa kuabudiwa, ndiye Mungu anayeibuliwa, Mungu wa Eliya. Oh, Mungu,
Mungu ni Mungu tu.
Oh, Mungu Baba,
atabaki kuwa Mungu tu.
Huyu Mungu wa mbinguni jamani, yoyo.
Mungu ni Mungu tu.
Huyu Mungu wa Eliya
atabaki kuwa Mungu tu.
Maishani mwako dadangu
Mbinguni. Elia, Elia, karibieni mimi, akachukua mawe 12 akaanza kutengeneza. Wakamwaga maji mara ya kwanza, wakamwaga maji mara ya pili, akaanza kumwita Mungu, Mungu wa mbinguni. We Mungu, we Mungu, Mungu wa mbinguni, na ijulikane kuwa upo. We Mungu, we Mungu, Mungu wa mbinguni. Watu wakasujudu, wakasema huyu ndiye Mungu anayepaswa kuabudiwa, ndiye Mungu anayemwimbia, Mungu wa Eliya. Wewe, wewe, Mungu, Mungu ni Mungu tu, Mungu Baba, atabaki kuwa Mungu tu. Huyu Mungu wa mbinguni jamani, yoyo. Mungu ni Mungu tu, Huyu Mungu wa Eliya. Atabaki kuwa Mungu tu. Maishani mwako dada yangu wewe, maishani mwako baba yangu wewe, Mungu ni Mungu tu, alipote unapotembea dada yangu yoyo, atabaki kuwa Mungu tu. Hata wainuke wamseme vibaya, Mungu ni Mungu tu, wote ukataye mbele yako, atabaki kuwa Mungu tu.
Tumefika wakati huu mfalme, kwamba mfalme tukapate kuondoa mwili huu mahali hapa na kuelekea pale kaburini. Naomba uwepo wako mfalme uambatane nasi, ukatutie nguvu, watie nguvu wana, utie nguvu mjane, na uwe nasi mfalme, ili jina lako tu likatukuzwe. Katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini.
Wewe kama waresi bado, wewe viti viko wapi? Dawa. Wewe kubeba viti vya hawa.
Ni hao uliniwacha mi bila fahamu kuwa ni yako zamu, angalau ungeniambia eti unakam nitulize hamu wangu wa dhati. Hey, tama zangu zimenikwamia mikononi, labda huu ni mwisho wa dunia. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, ndio.
Baba, ni katika jina la Yesu Kristo.
Nasema nyumba usipojenga wewe, aijengaye afanya kazi bure. Mwenyezi Mungu, tunamleta mpendwa huyu katika mikononi mwako, katika nyumba yako Bwana. Wacha Baba tuliinue jina lako takatifu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Wewe ndio Mungu, ndiye kimbilio letu. Wacha Mwenyezi Mungu tunapomweka katika pahali hapa Bwana, katika hali ya utukufu wako, ulinde kaburi hili Bwana, ukatawale Mwenyezi Mungu katika hali ya utawali wako Baba. Tunakukaribisha wakati na majira haya tukisema asante, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Okay. Natamani kujua what your plot is, hata landlord upeana notice. Akimaulana ingilia kati, peace ni expensive but worth it. Kwa nini uliamua kutangolea? Diet yangu imechange, tabia kulea, usingizi na kutamani, kushoto kulia, unakuja lini? Nitabasamu tena unanitenda, aliyekuchukua sijui nani alimtuma. Maombi ni ati wakati rudi nyuma, jioni nikirudi nikupate kwa nyumba. Jiti zimeshikana ni ngumu kuvunja, but ka una raka nenda kwanza, niko na ibag sijalala, na usalimie Maulana.
Safiri salama, salimu Maulana, taonana baadaye. Oh, safiri salama, salimu Maulana, taonana baadaye. Ndio.
Lala salama, lala mpenzi, lala salama, lala salama. Hata vivuli vyetu vitoke, hata
Oh, tena tena tena, ninajua tutaonana. Oh, tena tena tena, ninajua tutaonana. Nenda rafiki, ukijua tunakupenda. Nenda rafiki, hatutaki kuagana. Nenda rafiki, wewe mtu wa maana. Oh rafiki, rafiki, rafiki.
Mpeni mchanga mama hapa. Sijawaambia mweke mchanga eh? Naomba mnisikilize mpaka nitakapowaruhusu ndio mweke mchanga.
Huko.
Hebu usikize mchungaji, sio kila mtu. Haya.
Wewe unyamaze.
Haya. Pamoja. Tunajua ya kwamba ikivunjwa nyumba yetu ya dunia, nalo jengo kutoka kwa Mungu, nyumba isiyojengwa kwa mikono, ila ni ya milele huko mbinguni. Kwa vile ilivyompendeza Mwenyezi Mungu Rehema zake kuu kuichukua roho ya mpenzi ndugu yetu aliyeondoka hapa, wautia mwili wake mchangani, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, mavumbi kwa mavumbi, katika tumaini la kweli la ufufuo wa uzima wa milele kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, atakayeugeuza upya mwili wa udhaifu wetu ili ufanywe kuwa sawa na mwili wa utukufu wake, kwa kadri ya uweza wa kujiwekea vitu vyote kwake. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao.
And watch us where we go, and help us to be wise in times when we don't.